Nimeamua kuweza kukusogezea mastaa wa kike top 10 ambao walipendeza sana katika sherehe ya jana, ambapo tunajua Jux pamoja na mkewe. So kwa hapa Dar es Salaam waliweza kufanya sherehe nyingine. Ukiachana ile ambayo imeweza kufanyika katika upande wa Nigeria, sasa ilikuwa ni upande wa Tanzania ndani ya jiji la Dar es Salaam. So hii ni top 10 ya mastaa wa kike ambao walipendeza sana katika usiku wa sherehe ya Jux pamoja na mkewe. Namba 10 imeweza kushikiliwa na Irene Uwoya. Yes, kuja kuangalia gauni ambalo ameweza kulivaa, jinsi mwili wake ulivyo. Mtu ambaye ameweza kumdesign Irene Uwoya amependeza sana kwa siku ya jana, na yeye ameweza kushika namba 10. Lakini namba 9 inashikwa na Irene Paul. Yes, unashangaa ukasema mbona hapa Irene wameweza kufuatana, lakini namba 9 imeweza kushikwa na Irene Paul. Alipendeza of course, hata na jinsi ambavyo unaweza kutazama gauni lake. Yes, rangi ilikuwa ni nzuri, ambapo amechanganya rangi nyeusi pamoja na gold, amependeza. Lakini namba 8 imeshikwa na Lulu Diva. Kila mmoja alikuwa na mtazamo tofauti. Tuliweza kuona clip ambayo ilikuwa inasambaa katika mitandao ya kijamii ikiwa inamuonesha Lulu Diva akipokea vazi lake la usiku. Kila mmoja alitamani kuweza kuona kwamba hilo vazi litakuwa ni la namna vipi, Lulu Diva atatokea vipi. Ameweza kushika namba 8. Namba 7 imeweza kushikwa na Mama Cookie, namzungumzia Aunty Ezekiel. Ameweza kushika namba 7, amesimama hapo. Jinsi ambavyo gauni lake lilivyoweza kukaa, mtu ambaye ameweza kumdesign, ukiangalia mwili wa Aunty Ezekiel so cute, ameweza kushika namba 7. Lakini bwana, namba 6 imeshikwa na Paula. Yes, Mrs. Mario. Paula ameweza kushika namba 6, amependeza. Lakini namba 5 yupo Kajala. Mtu na mama yake kama vile walikuwa wanachuana hivi. Ukija kuangalia namba 5 imeweza kushikwa na Kajala Masanja, lakini namba 6 yupo Paula. Vipi kuhusiana na namba 4? Namba 4 imeshikwa na Nicole. Nicole kwa siku ya jana I say alipendeza. Alipendeza. Ukija kuangalia umbo lake na gauni ambalo ameweza kulivaa, Nicole alipendeza. Lakini namba 3 imeshikwa na Zuhura Zuchu, ameweza kushika namba 3. Yes. Namba 2 ni Malkia Cute. Kila mmoja alitamani kuweza kuona Malkia Cute atatoka vipi katika usiku huo, kwa sababu tunamfahamu zaidi katika masuala ya fashion. Yes, ameweza kushika namba 2. Natumai mtakuwa unatamani uweze kujua kwamba namba 1 imeweza kushikiliwa na nani katika usiku wa jana, kwa mastaa wa kike ambao walitokelezea kinoma, mastaa wa kike ambao walipendeza. Na namba 1 ni huyu hapa. Kusema kweli amependeza sana kuangalia style yake ya nywele ambayo ameweza kuiweka. Lakini hata hivyo ukija upande wa gauni, ukisema ngoja nishike mpaka chini kwenye kiatu, amependeza, ameweza kushika namba 1. Hii ndio listi ya top 10 ya mastaa wa kike ambao walipendeza sana kwenye usiku wa JP 2025 ndani ya jiji la Dar es Salaam. Call me Official Lizymah, nikwambie tu cha kwamba usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.